Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Okay, twende moja kwa moja kwenye swali la kwanza.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Mathayo 6:33, Bwana Yesu alisema kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Ndio.
Wako watu ambao ili neno limewashika, wanataka kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, lakini huwezi kujua ufalme wa Mungu na haki ya Mungu kama hauko sehemu sahihi.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa yule ambaye anatamani kujua kanisa sahihi la kusali ama mtumishi sahihi wa Mungu, au niseme ni mtumishi kwa sababu kanisa ni madhabahu, madhabahu ni yule mtumishi ambaye yuko sehemu husika.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka nijue sehemu gani sahihi, nikiwepo najua niko sehemu sahihi, sijaingia sehemu ambayo sio sahihi. Ni mahali gani natakiwa niwepo? Ni mtumishi wa namna gani ambaye naweza nikajua hapa na nimekutana na masihi wa Bwana?
Ni kweli kabisa. Labda wakati najibu swali hili lazima tukumbushane kwamba kuna kazi ya Mungu.
Naam. Mhm.
Mtu anaweza kafanya kazi ya Mungu lakini asifanye kazi pamoja na huyo mwenye kazi, yaani kazi pamoja na Roho wa Mungu.
Mhm. Okay. Ndio.
Na ndio maana basi Yesu akasema siku hiyo watu wengi watasema kwamba nilifanya hivi.
Mm. Mm.
Walikuwa wanafanya kazi ya Mungu lakini hakuwatuma au uwepo wa Mungu haukuwepo pamoja na wao.
Mm. Ndio.
Na swali hili sio geni sana, maana katika kanisa la awali matatizo ya design kama hii yalitokea, na watumishi wa Mungu ambao Yesu Kristo aliwapaka mafuta waliweza kutoa majibu ya maswali kama hayo.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukipitia reference ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu ama la, kwa sababu uwepo wa manabii wengi wa uongo au watumishi wa uongo upo mwingi sana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na waraka wa kwanza wa Yohana pia sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3 inafundisha kwamba roho ambayo ni ya Mungu inaoperate ndani ya mtu, roho ya Mungu lazima imkiri Yesu Kristo ametokana na mwili, yani ni Mungu aliyeuvaa mwili.
Mm.
Kwa hiyo roho yote ile ambayo inakataa ubinadamu wa Kristo Yesu 100% na uungu wa Yesu Kristo 100%, Biblia inatuambia roho hiyo ni roho ya nani? Ya mpinga Kristo. Ila kuna watu ambao wanapenda kuwatolea kama mfano, wanaitwa Waberoya.
Mhm.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11, tunaona hawa Waberoya walikuwa ni tofauti na Wakristo au ni walokole wa Thesalonike.
Mm. Mm. Ndio.
Waberoya unapowahubiria walikuwa wanaenda nyumbani kuyachunguza maandiko na kuyathibitisha kama kweli kile mitume walichokihubiri ni kweli.
Mm. Sasa.
Lakini Wathesalonike walikuwa hawana muda.
Mm.
Chochote wanachowaambia wao ni amen, I receive, napokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo msitizo kwamba Mungu anataka tuwe kama hao watu wa Beroya na sio wa Thesalonike.
Mm. Okay.
Lakini Yesu Kristo alipokuwa katika mwili, ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 16, anasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao.
Mhm.
Ni kwamba ili kupima fundisho hili linatoka ni la kweli, lazima liwe lina matunda, tuone hali ya utakatifu, tuone upendo, tuone utii wa sauti ya Mungu na mambo kama hayo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa nimeshajua sehemu sahihi ya kuwepo.
Ndio.
Nimekuwepo sasa, nipo kanisani.
Ndio.
Tunachojua ni kwamba kwenye utendaji kazi wa Mungu hakuna mtu ambaye ameumbwa kwa hasara au ambaye ameumbwa pasipo makusudi ya Mungu.
Ni kweli.
Kama ambavyo tunaona mwanzo Mungu anaumba bustani, alafu anamleta Adamu anamwambia ilime bustani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mimi nimeokoka leo, nimeingia kanisani, nimefuata ulichonielekeza hapo, nimejua niko sehemu sahihi kwa sababu naona naelekezwa kwa Kristo na nimeangalia, nimeona kabisa nina amani ile ya Kristo kama ulivyoelekeza.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa niko pale, nataka nijue, je, Adamu aliambiwa alime bustani, Petro aliambiwa aende akavue watu.
Ndio. Ndio.
Mimi ili niweze kujua nilichoumbiwa, ninatumia njia gani ili niweze kubaini nimeumbiwa nini, ili uwepo wangu kanisani usiwe na hasara au kuwepo kwangu duniani kusiwe kwa hasara. Karibu.
Amina. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 139, ukianza kusoma mstari wa 14 mpaka 16, utaona kwamba kabla hatujaungwa vizuri tumboni mwa mama zetu, kabla hatujakamilika bado, kuna mambo yetu Mungu alikuwa ameshayaandika.
Ndio.
Kwa mbele ya muda, ahead of time, kabla haijakamilika bado. Kwa hiyo mtu kuwa mtume, mtu kuwa nabii, mtu kuwa na kipawa fulani au hatima fulani sio kitu ambacho kinachomsurprise Mungu. Mungu waga anautangaza mwisho kabla ya mwanzo.
Sawa sawa.
Mungu anaona mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo kama Mungu wetu hareact kwa vile ambavyo tunapaswa sisi tuwe, kwa sababu yeye ni proactive, anajua mwisho kabla ya mwanzo. Ili kuweza kujua sisi tukiwa kama wana wa Mungu. Mtume Paulo alikuwa anaomba kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, kuanzia mstari wa 17. Maombi yake yalikuwa ni hivi. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ukiendea mstari wa 19 pale inazungumza kitu hicho hicho. Kwa hiyo pasipo macho ya mioyo yetu kutiwa nuru, na tunajua kinachoweza kututia nuru macho ya mioyo yetu, yani ule utu wetu wa ndani, ni kweli ya Yesu Kristo, ni maarifa au ufahamu Yesu Kristo.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha kupitia neno lake, neno la Mungu.
Kupitia neno lake. Okay.
Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa limefunuliwa ndani ya muamini, ndio anaanza kujitambua na kujitafuta katika hilo neno. Kwa sababu waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, amesema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya neno la Mungu idumuo hata milele.
Ni
Kupitia hiyo mbegu iliyotuzaa na kutufanyika sisi kuwa wana wa Mungu, katika hiyo mbegu ndio tunajitambua sisi, ule utambulisho halisi wa sisi ni nani, ile true identity ya Kristo ndani yetu tunaijua kupitia hiyo mbegu.
Okay. Okay.
Amesema Paulo mtume, nawaombea mpate roho ya hekima na ya ufunuo, mpate kujua. Kwa hiyo kujijua mimi ni nani na nimeitiwa nini hapa chini ya jua, ni lazima roho ya hekima na ya ufunuo kupitia kweli ya neno la Mungu iniwezeshe kujitafuta na kujipata mimi ni nani hapa chini ya jua.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unachomaanisha ni kwamba kuwa mshirika wa kanisa fulani,
Ndio.
nikasema ni kanisa kubwa, ni kanisa la kweli na kadhalika, hiyo peke yake haitoshi.
Ndio. Ndio.
Kuwa kutoa sadaka na kufanya nini haitoshi. Kwa hiyo msingi hasa ni kukaa kwenye neno, maana pale ndipo tunapoweza kujibaini sisi ni kina nane.
Ni kweli. Nani?
Amina. Ubarikiwe sana. Au ubarikiwe sana mtazamaji wetu.
Amen.
Kwa leo tunataka kuambia kwamba tunaishia hapa, lakini tutakuwa tuna wakati mwingine. Bye. Shalom.
Shalom aleikum. Barikiwe sana.
Amen.